Karibu mwana SnS, hapa ni GPS nyingine tena. Mimi naitwa Frederick Bundala na nipo na DJ Sma, Henry Mwinuka pamoja na Ali Masubi. Tusalie Marekani kwa namna nyingine, lakini hii inamuhusu rais mteule ambaye ni Donald Trump ambaye ametoa kauli tata sana Jumanne iliyopita akipendekeza matumizi ya nguvu za kijeshi kudhibiti mfereji wa Panama na eneo la Greenland na nguvu za kiuchumi kupata nchi ya Canada. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari katika hoteli yake ya ama katika eneo lake anaomiliki la Mar-a-Lago huko Florida, Trump alieleza maono yake ya kupanua ushawishi wa Marekani kwa jina la usalama wa kitaifa. Trump alionyesha tena nia yake muda mrefu ya kununua Greenland. Hili ni eneo la Arctic linalomilikiwa na Denmark, akidai kuwa ni muhimu kwa usalama wa kitaifa. Kuna takriban watu 45,000 tu huko. Watu hawajui hata Denmark ina haki ya kisheria ya kuimiliki, lakini wakisema wanayo wanapaswa kuiachia, alisema. Wakati wa muhula wake wa kwanza, Trump alijadili wazo hilo ambalo lilikosolewa vikali. Hata hivyo, amelifufua tena akisema kuwa Greenland ni muhimu kwa maslahi ya kimkakati ya Marekani. Trump alidai pia kuwa Panama inakiuka mkataba wa Marekani kwa kutoza ada kubwa kwa meli za Marekani kutumia mfereji wa Panama, huku akitoa upendeleo kwa mataifa mengine. Alidai kuwa Panama inaomba msaada wa dola bilioni 3 kwa ajili ya ukarabati wa mfereji huo, huku ikiruhusu China kuitawala. Rais wa Panama Jose Raul Mulino alikanusha madai hayo, akisisitiza kuwa mfereji ni mali ya Panama pekee. Kila mita mraba ya mfereji ya Panama ni ya Panama na itaendelea kuwa hivyo. Kwa upande wa Canada, Trump alipendekeza kwamba Canada iwe sehemu ya Marekani, akisema itaboresha usalama wa kitaifa na mahusiano ya kibiashara, ambapo alimtania Wayne Gretzky, mchezaji wa hockey kutoka Canada, kuhusu kuwa gavana wa Canada. Trump alipendekeza kubadilisha jina la Guba ya Mexico pia kuwa Guba ya Amerika, akisema ni jina zuri zaidi na linalofaa. Kauli za Trump zimekosolewa na viongozi wa kigeni na wachambuzi wanaouliza uwezekano wa utekelezaji wake. Trump aliahidi enzi ya dhahabu ya Marekani chini ya uongozi wake. Hizi kauli hizi za Trump, Isma, mbona anapata vibe kwamba Trump anataka kuleta ukoloni au nini? Kwa nini hii ya Greenland actually yuko serious sana?
Kwanza Trump is being Trump. Trump anakuwa ndo Trump.
Ndio alivyo.
Ehe. Lakini pia hizi kauli pia sio za kuzichukulia kwa wepesi, kwa sababu ukiziangalia ingekuwa ni sehemu moja sawa, lakini kuna sehemu kadhaa. Na tukiongelea kama Greenland, akasema kwamba ichukuliwe, inunuliwe. Sasa inarudi kwamba Antarctica, sehemu ambayo inamilikiwa na Marekani, waliinunua kutoka kwa Urusi, ilikuwa ni mali ya Urusi.
Alaska.
Alaska waliinunua kutoka kwa Urusi. Kwa hiyo sio mara ya kwanza kwa Marekani kununua. Je, inawezekana kununua Antarctica kutokana na historia hiyo? Haikatazwi.
Greenland inamaanisha.
Greenland. Sasa ukiangalia pia tunarudi nyuma kidogo kwenye kihistoria ili kupata kuangalia scenario tofauti. Marekani amekuwa kuundwa kwa Marekani, na ukitaka kuelewa vizuri angalia hata kama movie za kina Zorro utaelewa jinsi Marekani iliyoundwa ni state kadhaa kadhaa ambazo ziliundwa, zingine zimechukuliwa huku. Aliongelea kuhusu Mexico, na kuna kipindi tulikuwa hapa nadhani ilipita, rais wa Mexico yule mama, na yeye kaja na map ya 16s, karne ya 16, akawa anaonesha jinsi eneo la Mexico na eneo la Marekani ambalo sasa hivi liko chini ya Marekani lakini asili yake ni Mexico.
Yeah, yule mama.
Na akawa anasema anaitwa Claudia Sheinbaum, akawa anasema naye kuna jina lake ambalo kalitumia, akasema hiyo sehemu ya Marekani ilitakiwa iitwe America Mexicana. Yes, alibadilisha akasema kwamba guba ya Mexico inatakiwa iishwe Marekani.
Yeah.
Yeye akasema no, itapendeza zaidi ili eneo ambalo asili yake ni ya Mexico, na actually kuna eneo ndani ya Marekani ambalo linaitwa Mexico. Umeona, eh? Asili yake ni California irudi New
New Mexico.
Yeah.
Mexico. Alafu ukirudi nyuma, I say Panama, Katika yale makala yetu ambayo tulisema tutayatafutia muda, inabidi tujichimbe kwa ina historia moja amazing sana tangia ilivyotengenezwa mpaka jinsi ufanyaji wake kazi.
Interesting, eh?
Kuna teknolojia kubwa sana ambayo imetumika pale na mapinduzi yaliyofanywa several times na kipindi kile ambacho kilikuwa chini ya Marekani mpaka kutoka kwa Marekani kurudishwa tena Panama na uasi na vitu vingi. Kuna vitu vingi sana ambavyo ni historia ambayo sitotaka kuisema hapa kwa sababu hiyo ni siku ambayo itabidi wote tukae tuingie, ila ina historia nzito sana. Kwa hiyo anasema kuichukua moja kwa moja inakuonyesha kwamba Trump ni Trump, lakini hii ndo Marekani, kwamba wao wanachokitaka wanakichukua, na wamekuwa na uwezo kufanya hivyo kwa muda mrefu sana mpaka sasa hivi ambavyo kumeibuka na nguvu zingine. Tumeona Syria walishasema mara kadhaa kwamba tumekalia maeneo, na hii kabla ya Assad, tumekalia maeneo ambayo yenye mafuta tumeyakamata na sisi tunatumia mafuta. Guantanamo Bay same thing, na nadhani Henry alishai kuelezea kisheria jinsi walivyotengeneza mkataba ambao usioweza kutengulika, kwa sababu sheria yani ili Guantanamo Bay irudi kwa Cuba inabidi Marekani mwenyewe aseme kwamba mimi sitaki, chukua, kitu ambacho hatutegemei kirudi. Na maeneo mengine Bagram Air Base Afghanistani na Iraq na maeneo mengine ni historia ambayo wanayo. Kwa hiyo tusichukulie poa, kwa sababu ukiangalia historia ni vitu ambavyo vimeweza kufanyika, lakini ni sasa hivi iko kwenye hatua ya kauli. Je, itafikia hatua gani? Tusubiri tuone muda utakavyoenda.
Henry, hii Greenland kwa sababu naona katika zote hii naona ndio uko serious nayo kwa sababu ya Canada kidogo ni astronomical wanasema. Hii Greenland kwa nini itakuwa ina manufaa gani kwa Marekani? Kwa nini anakataka sana kaka eneo?
Sio katika ni eneo likubwa kubwa kushinda hata Belgium ambao ndo wanayomiliki.
Ni eneo kubwa sana. In fact
Ah, okay. Lakini watu wachache naona.
Watu wachache.
Yeah.
tunapoizungumzia Greenland ni kwa sababu eneo kubwa lina barafu. Kwa hiyo na halina, yani wakazi ni wachache, sio kwa sababu eneo ni dogo, lakini kwa sababu mazingira ya lile eneo pengine hayavutii watu wengi sana kuja kukaa. Kwa hiyo kuna idadi ndogo ya watu, takriban watu labda 50,000 na kitu hivi, lakini kimsingi unazungumzia Texas 14. Yani Greenland moja unazungumzia Texas 14 pengine, lakini pia Greenland ukiileta kwa Afrika inaingia mara 14. Kwa unaweza ukaelewa Afrika ina zaidi ya nchi 54.
Ilivyo kubwa lakini inaingia mara 14.
Sasa ukileta Greenland ili uifit in, maanake zitakuwa
Maana yake unaweza ukasema ni zaidi ya East Africa kwa mfano.
ni kubwa. Kwa hiyo ni eneo kubwa sana.
Okay.
Sasa nilikuwa na kuna wakati fulani kwenye eneo la Panama kwanza, kwa ajili ya context ili kidogo watu wetu waelewe pia.
Yeah.
Panama ni eneo ambalo lilikuwa lina kipindi hicho kulikuwa kuna utawala wa Faransa, na hawa watawala wa Faransa waliamua kutengeneza njia kati ya bahari inayounganisha bahari ya Atlantic na bahari ya nafikiri ni Pacific. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta namna ya kuziunganisha hizi bahari. Kwa hiyo kama ambavyo Wafaransa pia waliamua kuchimba mfereji wa Suez Canal Misri, ndivyo ile project ilivyoonekana ilikuwa imefanikiwa upande wa Misri. Kwa hiyo wakaamua kuventure kwenye project ya kuchimbua, kutengeneza mfereji mkubwa ambao utaunganisha bahari ya Pacific na bahari ya Atlantica. Sasa Atlantic. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo wakawa wameinitiate huo mpango wa kujenga, lakini Wafaransa hawakuwa na rasilimali kipindi hicho, zaidi ya kama kwenye miaka 1800 nafikiri na 70 na kitu huko. Kwa hiyo hawakufanikiwa wao kwa sababu ya changamoto ya rasilimali fedha, lakini vile vile watu wao ilikuwa inaonekana walikuwa wanakufa sana kwa magonjwa ya tropical kule, kwa hiyo kuna shida hiyo. Kwa hiyo Marekani yeye amekuja mwaka 1903 akaamua yeye sasa hii project mimi nitaifanya. Kwa hiyo Marekani akainvest Pale fedha. Inasemekana tukichukua ile fedha zaidi ya dola milioni 390 na kitu, ambayo ukiileta kwa thamani ya fedha sasa hivi ni zaidi ya dola bilioni 10 za Kimarekani, ndio zilitumika kwa ajili ya kutengeneza ule mfereji wa Panama. Na wakati ulivyokamilika kutengenezwa, ulikuwa unaendeshwa na Wamarekani wenyewe pamoja na Panama. Yaani ni kama walikuwa wanashirikiana, sio kwamba ni mradi wa Panama peke yake au ni eneo la Panama peke yake.
Venture, joint venture
Fine, liko Panama, lakini tunalioendesha kwa pamoja. Na tukumbuke wakati hilo linafanyika au mkataba wa kutengeneza huo ujenzi wa hiyo project, wakati huo wa Panama walikuwa wanapigana vita ya kujitoa kutoka Colombia, kwa sababu wa Panama walikuwa chini ya Colombia.
Colombia.
Kwa walikuwa wanataka kama kujitengenezea uhuru. Sasa Marekani aliwasaidia kwenye hiyo harakati, lakini pia wakaingia huo mkataba ambao unawawezesha, unaifanya Marekani ijenge huo mfereji. Kwa hiyo wakawa wameurani, then baadaye Marekani ikaurejesha, ikawapa mamlaka wa Panama kuendesha, baadaye wakawapa kabisa. Nafikiri miaka 1979 something like that. Kwa hiyo Trump anayoyaongea, kwa watu ambao hawafahamu hiyo historia wanaweza wakahisi Trump ameamka tu anasema kwamba bwana mimi nataka pale. Hapana. Anazungumza hivyo kwa sababu kwa sehemu moja ama nyingine kuna kahistoria fulani. Na sasa hivi tunavyozungumza, kampuni moja ya Hong Kong inaendesha sehemu, sio inaendesha ule mfereji mzima, inaendesha sehemu ya, yani sawa sawa tu nchi inakwamba bwana, kwa sababu nyinyi mna ubobevu kwenye labda shughuli za uendeshaji wa bandari au kitu fulani, ndio wamewapa hiyo contract.
nani yote.
Kwa hiyo sio kwamba Wachina, sababu moja ya allegation Trump anaitoa anasema kwamba Wachina ndo wanasema, yani wameuchukua wamewakabidhi Wachina, Wachina ndo wanaendesha ile Panama Canal. Kwa hiyo kimsingi kuna kampuni ya Hong Kong. Sasa kama yani ichukulie vyovyote unavyoichukulia, si kitu ambacho Marekani anaweza akakifurahia kwamba kampuni ambayo inatoka Hong Kong eti ndio ije ipewe kazi fulani ya kufanya, hata kama sio kazi kubwa inayohamisha umiliki wa usimamiaji moja kwa moja wa ule mfereji. Kwa hiyo kwa msingi huo Trump anataka anasema rais wao alifanya makosa by then nafikiri alikuwa Roosevelt, alifanya makosa kukubali kusaini mkataba, no, alikuwa ni Roosevelt, yes, kusaini mkataba wa kurejesha wakati wao waliinvest fedha nyingi na kuna watu wengi pia walipoteza maisha, inasemekana zaidi ya watu 5600 walipoteza maisha wakati wa ujenzi wa Panama Canal. Kwa hiyo Marekani inachukulia ni strategic kwa sababu za kiuchumi, meli nyingi sana kama nilivyosema zinazopita pale, maanake kama ukitaka kuvusha mizigo kuunganika kwenye bahari ya Pacific lazima upite pale, na ukitaka kutoka kule hivyo hivyo. Kwa hiyo wameliangalia kwenye msingi wa maslahi ya kiuchumi, pia wanafikiri influence ya China pengine inaweza ikaleta changamoto ya usalama kwa namna zote, kibiashara na usalama hata wa kijeshi kwa wao. Kwa hiyo yeye anaiangalia kwenye mantikio, na inawezekana pengine hataki kuchukua moja kwa moja passage, hapokuwa amesema harule out kutumia nguvu za kijeshi Panama pamoja na nani, sehemu ambapo amesema hatatumia nguvu za kijeshi na hawezi ni Canada, huku
Canada atawapiga Spanish.
anawashawishi tu atawapiga tariffs zile, lakini hawa Panama na Greenland ameonyesha mazingira ya kwamba nguvu ya kijeshi inaweza ikatumika.
Yeah.
Sasa Trump ni mtu ambaye anaamini kwenye falsafa inayoitwa peace by strength, yani peace through strength, kwamba amani kupitia nguvu. Kwa hiyo kama umemuona style alikuja nayo saizi ni ya kuwachekecha watu, yani anakupiga mkwara huyu, piga kule, kwa sababu tayari hayuko predictable na vitu anavyovifanya, kwa sababu watu wengi hatabiriki Trump.
Mikwara ya.
Kwa hiyo wanakuwa na hofu kwamba tunaweza tukafikiri huyu bwana anatania akafanya kweli. Kwa hiyo katika mazingira fulani ni kama anatengeneza msingi wa pengine kuna kitu anakuwa anakitaka pale, lakini ili akitake lazima aanzie na demand ya juu sana, kwamba mimi nataka kupachukua. Sasa wewe itabidi ukae naye mezani Umpe kitu fulani hapachukui, lakini kuna interest au maslahi fulani utapaswa uyazingatie, in which yeye atakuwa amepata anachokitaka, lakini lazima aanzie pahali pa juu.
Kuna compromise itabidi ufanye.
Unajua, kwa wale wanaofanya biashara, wanafanya biashara ndo walivyo. Kwa hiyo hata ofa anaweza akaja akataka kununua kitu chako au unataka kumuuzia, anaweka ofa ya juu kwa sababu anajua kuna room ya kubageni. Kwa hiyo mtakapo bageni utafika sehemu ambapo yeye atasema mimi nilichokuwa nakitaka in fact ni hiki. Kwa Panama iko hivyo. Tukirudi kwa Greenland, kwanza watu tunatakiwa tuelewe Greenland wakati wa vita ya pili ya dunia Marekani walitengeneza military base na wana kambi ya kijeshi pale. Greenland na yenyewe kimkakati inaunganisha bahari ya nafikiri ni Arctic pamoja na bahari nyingine nimeisahau, ambayo Urusi pamoja na China wameonekana sasa hivi wameweka nguvu kubwa sana kwenye bahari ya Arctic. Yaani ni kama kwa sababu wanasema barafu zinavyoelekea zinayeyuka. Sasa zinavyoyeyuka zinatengeneza kitu kinaitwa new passage. Zinatengeneza njia mpya za sasa anayedhibiti zile njia maji, maana yake kwa kuweka labda miundombinu yake na nini, ina maana kimsingi kiusalama na kiuchumi anakuwa amesogea. Kwa hiyo Trump anaiangalia Greenland kwa msingi wa kwamba ni eneo ambalo kwanza tayari wana military base, na inasemekana mpango wake ni kuweka rada ambazo hizi rada zitawekwa Greenland, alafu nafikiri kama sikosei ni Macedonia, alafu pamoja na England, Uingereza, ambazo zitamsaidia yeye kuzitrack meli zote za Mrusi pamoja na meli zote za Mchina ambazo zinazengea zengea kwenye yale maeneo. Kwa hiyo ni purely strategic issue ambayo Trump anaifanya, na in fact kwa watu wengine ambao hawafahamu, sio leo Trump ameanza kuwa na interest na Greenland. Trump alianza kuwa na interest na Greenland mwaka 2019 ambapo alitaka kuinunua, na Trump alikuwa mwaka 2019 aende Denmark kuwatembelea, lakini moja ya kitu ambacho alikuwa anakitaka kwenye mkutano wake kijadiliwe ni Denmark kukubali kuiuza Greenland kwao. Kwa hiyo Denmark wakakataa. Walivyokataa, Trump alicancel ile trip kwamba kama Greenland hamuuzi hamtaki tujadili, I don't see haja ya mimi kuja kuzungumza au kuwatembelea.
Siji.
Kwa hiyo akacancel ile trip. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa, lakini pia si mara ya kwanza Marekani chini ya Rais Trump ndio kutaka kuinunua Greenland. Mara ya kwanza Marekani wanataka kuinunua Greenland ilikuwa mwaka 1946 wakiwa rais yao akiwa Harry Truman. Harry Truman ndo aliye baada ya kununua Alaska kutoka kwa Warusi, sehemu ya pili walikuwa wanataka kuinunua, walikuwa wanataka kununua Greenland kwa sababu hizo kwa sababu walikuwepo pale wakati wanapigana na vikosi vya Hitler ambavyo vilikuwa vimevamia Denmark. Kwa hiyo naona waliona kimkakati jinsi ile eneo lilivyo. Lakini kitu kingine inaonekana Greenland ina kitu kinaitwa rare earth mineral. Yaani kuna madini yale ambayo ni machache sana duniani ambayo yanatumika kwenye kutengeneza vifaa vya kielektroniki. Kwa hiyo inaonekana yapo mengi, alafu lile eneo kwa sababu lina wakaaji wa asili wale tunasema ni indigenous, yani wakaaji wa asili wa zamani kama sisi huku hawa Wahadzabe tulionao.
Indigenous.
Kwa hiyo wale wakaaji wa asili yani ni watu ambao hawataki ardhi iguswe. Kwa hiyo yale madini na gesi iliyopo pale, mafuta pia haijawahi kuchimbwa. Kwa hiyo kuna utajiri mkubwa lile eneo Greenland limeulalia pale. Kwa hiyo Trump kwa sehemu nyingine pia wanaangalia hayo madini. So kwa sehemu moja ama nyingine si kwamba tu anasema hivi, kama nilivyosema Harry Truman, rais wa Marekani, alitaka kununua, lakini vile vile Trump na yeye ameonekana kusisitiza. Na in fact kitu kingine ambacho ni fact watu wanatakiwa waifahamu, Greenland iko chini ya Denmark, lakini tunasema ni autonomous territory, yani ni eneo ambalo linajitegemea, wana waziri mkuu wao. Kwa hiyo lilikuwa ni koloni la wa Denmark. Ni kwa sababu zamani tunafahamu makoloni haya
Na actually haliko karibu na Denmark, liko mbali huko.
liko karibu na New York. Yaani kutoka New York mpaka Greenland ni kilomita za mraba 2500, lakini kutoka Pale kwenda mpaka Denmark ni kilomita 3500.
Okay. Mbali sana.
Kwa hiyo ndio maana unaona
I see. Yeah, ina make sense sasa.
kuna hizo calculations nyingi, lakini ni eneo ambalo ni zile zinaitwa overseas territories, kwamba kama Mayotte ilivyo kwa Ufaransa, kwamba unakuta kuna kisiwa ndio tulikuwa zamani hatuelewelewi, unashangaa hiki kisiwa kiko huko mbali kweli kweli, makilomita hata 5,000 6,000, inakuwaje ni eneo la hawa?
Kama Mayotte ilivyo kwa Ufaransa. Yeah.
Kumbe wakoloni zamani walivyokuwa wanagawana maeneo, kuna maeneo ambayo yaliendelea kubaki kuwa overseas territory, na in fact aliyesababisha Denmark awe na Greenland ni Marekani, kwa sababu Marekani alisaini mkataba na Denmark wa kumruhusu Denmark kudeclare rasmi kwamba Greenland ni sehemu yao baada ya vita ya pili ya dunia. Kwa hiyo Marekani anaamini yeye ndio aliye, yani ni kama mimi ndio niliyefanya wewe uwe na Greenland, sio kwamba Greenland ilikuwa ni sehemu yako wewe kiasili.
Nilikuwezesha.
Ndio maana wao wanaona hii ni sehemu tunaweza tukazungumza tu alafu tukafanya mabadilishano aidha ya fedha au nini, kwa sababu ni eneo ambalo kimsingi, na kwa sababu ya kwamba ni eneo kama la koloni, ndio maana wa Denmark wao wamewapa wale uhuru fulani na kama overseas territory, na wana uongozi wao. Sasa wanapigania kwa sehemu fulani, hii inaweza ikaspark, na ndio hicho Trump anachokinani, yani kama vile wale wafanye referendum kwamba kwani wa Greenland wenyewe wanasemaje? Kwa sababu si ni wana uhuru wa kufanya maamuzi na wanapambana kuwa na uhuru kamili. Je, waulizwe wao, mnataka kuwa sehemu ya Denmark au mnataka kuwa sehemu ya Marekani? Na mtoto wa Donald Trump ameenda, Donald Trump Jr ameenda Greenland kutembelea lakini pia Marekani na tumesema ina kambi ya kijeshi.
Na wakapiga picha na wananchi kadhaa za MAGA.
Wamevaa kofia za MAGA. Ehe. Kwa hiyo point ni kwamba hizi nchi kubwa haziendi tu sehemu, au Trump hasemi tu vile. Kuna issue hapo tumezungumzia hizo rare earth minerals. Kwa hiyo na tunafahamu swaiba wake Elon Musk ni muumini, ana kampuni kubwa ambayo inahitaji madini ambayo yanatumika kwenye mabetri ya hizi gari na vitu vingine, vifaa vinavyotumia nishati ya umeme. Kwa hiyo kuna hivi vitu havitokeagi tu. Inawezekana kuna watu tayari wana interest ni nyingi, security pamoja na uchumi, na yeye ameweka wazi. Sasa hajasema moja kwa moja, lakini ukiangalia aina ya vitu vinavyopatikana pale unaweza ukagundua kwamba Marekani wanapatazama pale kwa jicho fulani la kifursa, na kwa sababu tayari wana kambi, na kwa sababu Denmark waliwapa kwa mkataba, yani wao ndo walisaini mkataba wa kuwatambua, na wanasema Marekani walifanya hivyo kinyume na doctrine yao ya Monroe Doctrine. Ni kama sasa doctrine, sijui kwa Kiswahili tunasemaje,
Kama mafundisho fulani au
ni kama
Falsafa fulani.
falsafa ya.
falsafa ya Monroe ambayo ilikuwa ilianzishwa na rais wao anaitwa James Monroe mwaka 1823, ambayo Marekani baada ya kupata uhuru, tukumbuke miaka 1800 nchi za Ulaya zilikuwa zinagawana gawana tu maeneo. Hata bara la Afrika siligawanywa 1884 85. Sasa before that, kwa sababu falsafa ilikuwa mimi nachukua kule ndo nakumiliki mimi, Rais wa Marekani James Monroe alianzisha hiyo falsafa ya Monroe Doctrine ambayo inasema, inawaonya mataifa ya Ulaya kwamba wasisogee kwenye huku tunasema Western Hemisphere ambako ndo zipo yani ipo Amerika, ndio maana kuna Amerika ya Kusini, Kaskazini. Kwa hiyo nchi zote na mataifa yote yaliyo upande huu, nyinyi gawaneni gawaneni mabara, sio gawaneni nchi huko, lakini huku msisogee. Mkisogea huku sisi tuna, yani ni kama waliamua kuchukua lile kwamba tunailinda hii hemisphere ya magharibi na maanake mnavogawana maeneo msigawane hili eneo. Kwa hiyo walikuwa na falsafa, na wanasema ndio maana Marekani hana historia mara nyingi ya kwenda kukalia sehemu. Yani kutokana na hiyo falsafa ya Monroe walikuwa hawana tabia ya kwenda, wao wana uwezo wa kwenda kufacilitate mabadiliko ya uongozi na akae mtu ambaye wanamtaka, lakini sio wao waje ndio wakae pale walishikilie lile eneo, kutokana na hiyo doctrine. Sasa hiyo doctrine waliivunja wenyewe kwa kukubali Greenland iwe sehemu ya Denmark. Kwa hiyo ni kama walienda kinyume na misingi ambayo wamekuwa wakiishi kwa muda mrefu, kwa sababu haikuwa falsafa yao Kuamini nchi fulani inatakiwa iende ifike sehemu ichukue eneo afu ilikalie kimabavu lile eneo. Kwa hiyo kimsingi Marekani ana maslahi makubwa na hili swala lina historia yake.
Mm-hmm.
Trump tunamsikia leo, lakini nawaambia kwa nini rais wa Marekani Harry Truman mwaka 1946 alipendekeza baada ya kununua Alaska kwamba alitoa ofa tena, walitaka kununua kwa dola milioni 100 hii Greenland, then wa Denmark wakakataa. Walifanya hivyo kwa sababu sio rahisi tu anajisikia raha kwamba bwana tununue eneo, ni kwa sababu pengine vyombo vyao vya kiintelijensia vimegundua lile eneo ni strategic. Kwa hiyo ni vizuri ikiwezekana tulinunue ili liwe sehemu ya Marekani.
Na kingine cha kuongeza, Harry Truman alikuwa ni Democratic Party.
Yes.
Kwa hiyo ni swala la Kimarekani, sio la chama.
Yes, ni maslahi ya nchi hayo. Kwa hiyo sio issue ya kisera ya chama fulani.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana tunaona Trump amelifufua.
Wakati unaongea hapa kabla hujaenda kwa Ali, nilikuwa nawaza, okay, kumbe inawezekana kwamba ukiona ka eneo fulani hivi mkaingia makubaliano, ingekuwa inawezekana tania tu kwamba Mombasa, wale Mombasa tunajua ni kama Tanzania, tuongee vizuri na Ruto, tuchukue Mombasa ile iwe upande wetu, waje kwao where they belong.
Sasa ndio hiyo ni changamoto kwa sababu kuna principle inaitwa sovereignty.
Actually
Yeah.
Na ndio maana tumekuwa tukiona nchi saa nyingine zinagombania. Yani unaweza kukuta kuna kisiwa fulani, nafikiri ni Kenya na Uganda wanagombania kisiwa fulani hivi. Si kikubwa hivyo. Yani kwa mtu mwingine wakawahi kusema ah, mbona padogo tu pale, kwa nini wanavutana kiasi hiki?
Mm.
Brother, watu wanaweza wakapigana, nchi zinaweza zikapigana kwa sababu ya hata sentimita 3 tu au 2 za nchi. Yani as long as naamini hii liko ni eneo langu kwenye mpaka wangu. Kwa kama ni mpaka wetu, mtu akiingia hata sentimita 1 ni justification ya vikosi vya ulinzi na usalama vya nchi kwenda kurudisha lile eneo la sentimita 1.
Mm.
Vifaru, ndege vitatumika kurudisha hilo eneo.
Mm.
Kwa hiyo linapokuja swala la kanuni ya mipaka ya nchi, ni swala ambalo kwa nchi sio swala la mbona amechukua sehemu ndogo, ni swala la kumzuia kabisa huyu mtu, aidha anataka padogo au pakubwa, kuweza kuingia, kwa sababu ndo mpaka wangu. Kwa hiyo ukiingia kwenye mpaka wangu, aidha ni hatua moja au mbili, mimi tayari na haki ya kisheria au na haki kwa mujibu wa sheria za kimataifa na kanuni au principle tunasema ya sovereignty of state kuweza kuzuia na kurudisha eneo langu kwenye himaya yangu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ni ngumu sana kwa sababu pia rais anaweza akaonekana yuko weak, viongozi wa nchi.
Yeah.
Ndio maana unaona hata Zelensky sio kwamba anaamini atamshinda PUTIN, lakini pia kwa sehemu nyingine ni ya ile aibu ya kwamba mimi nilikubali, yani kukubali kukuachia maeneo. Kwa ndio maana unaona anapambana kupigana pigana hivyo, kwa sababu isije ikatengenezeka legacy ya kwamba huyu bwana alipigwa, watu wakachukua eneo hili na akanyosha tu mikono juu na inaonekana kama ni rais dhaifu.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana inasababisha hivyo
Kwa bora afe na tai shingo.
kwenye hilo kuongezea tu kidogo, kuna taarifa tulikuwa tunakutana nazo mitaani, sijui zina ukweli au hazina ukweli, kwamba Nyerere alikaa na Jomo Kenyatta
shingoni.
Mm.
kaambia, sasa wewe chagua, mlima Kilimanjaro ubaki huku tukupe Mombasa, au si tuchukue Mombasa au ubaki na Kilimanjaro. Kwa hiyo akakaa akajadiliana, Kenyatta akasema no, mimi nipe bandari, wewe chukua mlima. Kwa hiyo ulichokuwa unaongelea kuhusu
Hizo
Ah, okay.
Mombasa,
za kwenye vijiwe vya kahawa.
Mm.
vijua vya kahawa. Kwa hiyo sijui kama za ukweli wowote, sijui tu.
Maana yake mipaka ya nchi zetu mingi ilichorwa na mkoloni.
Eh.
Yaani mkoloni alichora kabisa. Kwa hiyo ile German East Africa alivyokuwepo, German East Africa ilikuwa ina territories. Kwa hiyo unakuta kuna Tanganyika, kuna Kenya, nini Burundi, sijui wapi, zilikuwepo hizo. Alafu pia baadaye akaja Mwingereza. Na Mwingereza alivyokuja yeye hakuja akabadilisha kabisa kwamba labda nyinyi Tanganyika ulikuwa hapa, kwa sababu jamaa tayari alishakuwa. Unajua mipaka ukishaichora inabidi uenforce. Yaani kuchora mpaka ni jambo moja, kuenforce ili jamii zile ziheshimu kwamba Wamasai wa Kenya wakubali kwamba sisi nje ya mstari huu na Wamasai wa Tanzania wakubali hivyo.
Tunaishia hapa. Mm.
Maana yake umetumia nguvu kubwa sana. Sasa hawezi akaja mtu mwingine kutawala tena, yeye amekuja kama mlezi wa koloni, kwa sababu wao chini ya mkataba wa Versailles, Versailles Treaty, wao wamekuja kama waangalizi kwamba hizi nchi zitaelekea kupata uhuru, mimi naziangalia. Kwa hiyo ni ngumu kuanza kudraw mipaka mipya, kwa sababu utaingia kwenye tension nyingine mpya.
Mipya.
Kwa hiyo ni bora uendelee kuenforce. Ndio maana tunaona mpaka sasa hivi sasa iko hivyo. Kwa hiyo I doubt kama ilikuwa ni mazungumzo, kwa sababu by then mlima Kilimanjaro pamoja na hata hiyo pwani ya Mombasa mipaka yake ilikuwa imeshachorwa na Wajerumani na ikaja pia kuwa enforced na Waingereza, na ndio maana tulivyopata uhuru hamjaona hizi nchi zikiwa zina migogoro ya kupigana ya mipaka, kwa sababu ni kama zile jamii baada ya muda ziliridhia, yani ulikubali tu kwamba jamani basi sawa bwana, mipaka ndio hiyo.
Fresh tu yani.
Kwa hiyo uliyepata zaidi, of course sisi tulipata zaidi unaweza ukasema, maanake nchi yetu kwa hizi nchi zinazotuzunguka ndo nchi kubwa.
Ni kubwa.
Kwa hiyo na tuko kuna maziwa, kuna bahari, kuna mito. Yaani sisi tuna hizo rasilimali zote. Kwa hiyo kwa sehemu
Huko tu kwa jirani yetu ndo kwenye ziwa Nyasa ndo kidogo waga kuna kau.
Sasa na yeye anasema hivyo, lakini wakati wale wanaondoka hakukuwahi kuwa na crash. Yaani ndio hiyo, wakati wao wenyewe wapo, labda kungekuwa kuna existing clash kati ya wale Wajerumani au Waingereza na jamii ya upande wa pili kwa huko Malawi na wapi wa Portuguese.
Ya Portuguese wale.
Sasa hakukuwa na hicho kitu. Kwa hiyo ndio maana leo unapoibuka unaanza kutuambia sisi eti mpaka wetu sisi ni maji yanapoishia, halafu we mpaka wako unatoka kwenye maji yanapoishia kwetu mpaka kwako, kidogo inakuwa ngumu. Kwa hiyo na ukiliangalia lile ziwa, it's funny kwa sababu kwa Mozambique eti mpaka huko katikati, lakini kwa sisi unatuambia mpaka uje kwenye maji huku maji yanapoishia.
Wacha.
Hai make sense.
Bwana Victoria tumegawana vizuri kabisa, yani nchi tatu.
Nchi zote zilivyo, kunapokuwa kuna maji, hata ukisoma sheria ya bahari, law of sea, iko wazi, kuna mipaka special economic zone, kwamba huu ni mpaka wa kiuchumi wa nchi fulani, haya ni maji ya ndani, tunasema internal water ya nchi fulani, na kuna vipimo vyake. Alafu kuna sehemu ni high seas, kwamba huko mzee no man's land tunasema huko, hata kama mnamfukuza mwizi au jambazi,
Anaipata
Mm.
atakayemkamata ndo huyo wa kwake. Atakayemkamata kwanza. Kwa hiyo imekaa hivyo.
Okay. Interesting, interesting sana.
Yeah.
Masubi, umesikiliza mengi, lakini muhimu ni hilo hilo swali kwamba Trump na haya maeneo. Hatujaigusia Canada. Canada ni nchi kubwa inajitegemea, lakini anataka ifanye iwe asilimia, iwe jimbo la 51.
kwa Drake.
Na kuna mbinu yake ni kuipiga tarifu mpaka wanyoke wenyewe.
Amna ile ya Canada mi naweza nikasema ilikuwa kama kusherehesha tu, kama sherehe anasherehesha, lakini kama walivyosema wenzangu, Panama na Greenland unaweza ukasema shabaha yake kubwa sana. Kwa sababu gani? Ukiangalia Panama tayari ni kuna vitu ina mafuta na vitu vingine vingi, lakini ile canal ama ile njia nasema ule mfereji wa Panama ambao ni ruti ya muhimu sana ya kibiashara. Kwa hiyo kiufupi sana unaona kabisa Panama ina umuhimu sana kwa Marekani. Henry kaelezea wana kihistoria, ukikaa ukaangalia tangu wamepata uhuru mwaka 1903 kutoka kwa Colombia kwa msaada wa Marekani mpaka inatengenezwa hiyo canal. Lakini pia pengine kinachomkera Marekani ni uwepo wa China. China kuwa nchi ya China inaanza kuwekeza sana na imewekeza kwenye hayo mataifa wanasema ya Latin America. Sio tu kusema kwamba hiyo kisehemu alichopewa kuongoza katika hiyo huo mfereji, lakini wana miradi mingi sana wa China wamekuwa wanawekeza katika mataifa hayo. Sasa hiyo nadhani pia tunajua kwamba Trump ukishaongelea swala la Wachina kwake inakuwa kama unakuwa yani hataki kusikia habari za Wachina, yeye anaamini China ni tishio kubwa sana katika uchumi wa Marekani. Ukitoka hapo unakuja hivyo hivyo kwa Greenland. Greenland ni koloni, tumeshasema ni koloni la Denmark. Denmark ambayo ina square mita 42,000 za hizo ni square kilomita, yani kilomita za mraba 42,000, lakini ukiangalia kwa koloni lake ambayo inalimiliki ni square mita milioni 2. Kwa hiyo ni inaingia, yani ni kama punje tuseme labda kama ya mchanga. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia unaona Denmark wenyewe wamekuwa wanaimiliki hivyo, lakini wameipa ile tunasema walipitisha sheria ile kwamba iweze kujitawala yenyewe, na nayo pia China amekopo yupo. China amekopo yupo, na inasemekana kuna miradi kadhaa amekuwa anaifanya pale Greenland. Lakini ukikaa ukaangalia pia Marekani ana kambi yake pale ya kijeshi. Lakini kingine pia Greenland kama walivyotangulia kusema wenzangu, ina Greenland ina mali nyingi sana, natural resources, ina gesi, ina mafuta, lakini mbali na mafuta ina hizo rare earth metals ambazo yanakuwa ni madini ambayo yanapatikana kwa uchache, lakini yana umuhimu sana kwa sasa hivi, hasa kwa tunasema teknolojia, kiteknolojia sasa hivi inayategemea sana madini haya. Sasa Greenland yote haya anayo, na lakini pia Greenland ni geti, nasema ni geti kwenda kule katika ile the Arctic, ama katika ule ukanda wa barafu nyingi sana kule kwenye ncha ya dunia kule. Sasa kule katika Arctic tunafahamu Arctic ni eneo ambalo sasa hivi lina race ama lina ushindani, ama watu mataifa yamekuwa yanashindana nani atatawala au atakaa Arctic. Na tunaona Urusi chini ya Rais PUTIN wameweza kufufua mbio zao za kulitawala eneo hilo, na walikuwa na bezi zao za tangu enzi za Usovieti, na bezi hizo wamezizindua tena, na Urusi wamekuwa wanawekeza hela nyingi sana, na Urusi ndio unaweza ukasema ni kinara kwenye ukaaji ama umiliki wa eneo hilo la Arctic. Sasa katika eneo hilo la Arctic unaangalia sasa ni eneo ambalo linasemwa lina Arctic kama Arctic lina mali nyingi sana, yani lina madini mengi, lina mafuta mengi sana, yani ni hata yale yaliyopo duniani yote sasa hivi ukiyajumlisha hajafikia mafuta ambayo yanasemwa yako chini ya barafu ambazo ziko Arctic, kwa sababu eneo la Arctic muda mwingi limezungukwa na barafu, lakini kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi ile barafu imekuwa inayeyuka kwa kasi sana. Na ukiangalia Urusi kule wana, mbali na hivyo kuyeyuka kwa kasi, wamekuwa na yale tunasema ma icebreakers, zile meli kwa ajili ya kuvunja barafu nyingi sana zimeenda kule, wakiwa wanavunja na kujaribu kutengeneza njia hiyo ambayo Warusi wanahisi kwamba, na Rais PUTIN anaamini kwamba miaka ijayo, na sayansi pia imeweza kusema kwamba kutokana na hii kasi ya uyeyukaji wa barafu hiyo inayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, ni si miaka mingi kule ile barafu itakuwa imeyeyuka na yatabaki maji tu. Kwa hiyo akibaki maji, kwa sababu ni bahari, na ile itachangia sasa ruti nyepesi sana ya kibiashara. Kwa hiyo itaepusha gharama ambazo meli zinatumia kuzunguka, itakuwa ni rahisi zaidi kuweza kufika katika mataifa yale wanasema kama ya Canada, mataifa ya kama Denmark, Marekani, itakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo haya mataifa yamekuwa yanapambania sana, na mbali na hilo unakuja kitu kingine ambacho kimekuwa kinafanya kwamba Marekani wapambanie Greenland, na unahisi itakuwa hiyo ndo sababu, ni kwa sababu wanaona kwamba wameachwa kwenye kasi hiyo, na njia pekee ni kupitia Greenland ndio wanaweza wakalishikilia lile eneo la Arctic ambalo kwa sasa hivi wameachwa mbali sana. Henry akagusia rada, kweli wamekuwa na rada pale na wanategemea waongeze rada zaidi, zile early warning radars wanasema hivyo. Na pale ukiangalia ndio karibu zaidi na Urusi kulikoni ukitoka kulikoni Marekani kutoka Urusi. Kwa hiyo zile ni rada ambazo, lakini pia ni eneo la nchani, ncha ya dunia. Kwa hiyo ukiwekeza pale rada inakuwa ni zinakuwa zina kasi zaidi ya kuweza kugundua. Na hizi rada zinazoongea ni early warning radars, ni rada ambazo panapotokea shambulizi la makombora yale kama ICBM ama makombora ya masafa ya kati IRBM kama Oreshnik, yale yana uwezo wa kugundua mapema zaidi. Kwa hiyo eneo la Arctic ni eneo ambalo Marekani pia analiangalia, sio tu Urusi, anaangalia fursa ambazo zinaweza zikapatikana kwa kulishikilia Arctic ambayo tayari Urusi wako mbali, pia hata Marekani wamekuwa wanafikiria hivyo. Lakini unaingiaje Arctic kwa sehemu ambayo tayari kuna mwenzio ameshakuacha mbali? Pengine Rais Trump atakuwa anaona Greenland inaweza ikawa ni moja ya fursa hizo. Kwa hiyo mimi binafsi yangu nadhani
Sawa sawa, imeeleweka. Ali amesema kuhusu Canada ni utani tu, anasema sio serious, lakini tuliona povu kutoka Canada walichukulia serious sana na wamechukia sana kusikia kauli ya Trump. Do you think anatania tu na kwamba ile kusema kwamba atawapiga mataarifa ya kutosha mpaka wanyooke wenyewe ili wakubali kujiunga na Marekani? Yuko serious na hii pia?
Unajua, inatakiwa tuanze Sky kuangalia series of events. Mwanzo TRUMP hakuanza na ishu ya kuifanya Canada kuwa jimbo la 51 la Marekani. Mwanzo alianza kuilalamikia Canada na Mexico kuhusiana na wao kuwa ni njia, kutokana na udhaifu wa mipaka yao wamegeuka kuwa njia ya wahamiaji haramu kuingia Marekani. Sasa sijui niseme ni haramu au wahamiaji wasiofuata taratibu za kisheria, ndio neno linaweza likasound decent zaidi, kuingia Marekani. Kwa
Illegal kwa Kiswahili unasemaje?
illegal, kitu kisichofuata sheria.
Ah, okay.
Kwa sababu kusema haramu kwa binadamu, kumuita haramu inakuwa kidogo sio neno la kiutu, japokuwa ndivyo ambavyo wanaitwa hivyo.
Tunatumia mara nyingi.
Kwa wanaita kabisa aliens.
Kwa hiyo kimsingi alianzia pale kwenye malalamiko yake, yalianzia hapo kwamba nyinyi Canada pamoja na Mexico mmekuwa mmelegeza sheria zenu, na nitakachokifanya, alisema akiingia Marekani, akiingia kwenye nafasi ya urais akiapishwa Januari hii, ata immediately akishaapishwa atawapiga na vikwazo, I mean atawaongezea kodi, hizi tozo za kodi tunasema tariffs, zaidi ya 25% kwenye bidhaa zao. Na anafanya hivyo akijua wanategemea sana bidhaa nyingi sana zinaingia kutoka Mexico na Canada kwenda Marekani, kwenye soko la Marekani. Kwa hiyo anaelewa kabisa ataathiri viwanda na makampuni mengi sana na ajira nyingi kule kutokana na hicho. Ndio maana unaona baada ya kusema hivyo tu kwa haraka sana, Bwana Trudeau ambaye amesha wote tunafahamu tayari ameshajiuzuru, ameweza kwenda Mar-a-Lago. Yaani ni kiongozi ambaye wa kwanza, of course ukimtoa na yule wa Argentina Milei ambaye alienda kumpongeza Trump siku ile, huyu Trudeau alienda under pressure, sio kirafiki. Ameenda kwa sababu ya ule mkwara aliopiga Trump, kitu ambacho pia wanasiasa wa Canada hawakukifurahia kabisa, kwamba huyu Trump wanamuita Trump is a bully, kwamba yeye tabia yake ni kuwa bully watu na vitu kama hivyo, na wewe unakwenda tu kule Mar-a-Lago wakati bado hajaapishwa, yani sio rais tayari rasmi.
Muonevu.
Kwa alianzia hapo. Sasa baadaye, baada ya mjadala kuwa unaendelea kule, ndio siku akasema tena, ameposti tu kwenye ile mtandao wake wa Truth Social.
Yeah.
Ameandika tu mnaonaje Canada ikiwa jimbo la 51 la Marekani? Na inawezekana akikaa na majamaa zake kule wale ile transition team yake, katika kuongea labda mtu alisema tu alafu hii ingekuwa, akasema ngoja ni si unajua, kwa sababu Trump is Trump. Kwa hiyo akaanzia hapo, lakini Canada ni sovereign country, yani ni nchi ambayo iko huru, ina katiba, ina kila kitu. Kwa hiyo kuifanya Canada iwe jimbo la 51 la Marekani, maana yake inatakiwa watu wa Canada, yani kwanza iitishwe kura na viongozi wa Canada, yani waridhie kuitisha kura, tunaita referendum, ambayo referendum hiyo wananchi waridhie kwamba kuanzia leo sisi tusiwe tena nchi inayojitegemea, sisi tuwe jimbo mojawapo la Marekani ambalo ni la 51. Na maana yake kiongozi wa hii nchi atakuwa ni governor, kama ambavyo tulikuwa tunamzungumzia Bwana Newsom
Newsom.
Yeah.
ambaye ni governor wa California.
California.
Kwa hiyo iwe hivyo. Kwa hiyo maana yake mna ondoa ule utegemezi kama nchi, kama taifa, identity, bendera, kila kitu mnatoa. Na ndio maana unaona Trump alikuwa anaweka bendera ile ya Marekani kwa sababu ndio wakubali kuwa hivyo. Kwa hiyo ni tunasema tu it's sarcastic, lakini ni kama tu amewatizi, lakini yeye target yake kubwa ni hawa wahamiaji ambao hawafuati sheria kuingia Marekani. Na nafikiri pengine Panama pamoja na Greenland kunaweza kukawa kuna mazingira ya tofauti sana ukikompea na Canada, kwa maana ya kwamba Canada ni taifa pia kubwa.
Yeah.
Unavyozungumzia G7 Canada wapo, unavyozungumzia G20 Canada wapo. Kwa hiyo si nchi ndogo hivyo kusema unaweza tu ukani. Lakini pia duniani kote watu wako proud na uraia. Unajua kuna mtu anaweza akawa anatoka kwenye nchi ambayo ina machafuko, ina watu wanapigana, lakini asikudanganye mtu, hawezi hata siku moja akakwambia mimi siko proud kuwa raia wa nchi fulani.
Kwa sababu wanaosababisha vurugu sio ile nchi yenyewe. Nchi haina shida, ni watu, aidha ni viongozi au nini. Kwa leo hii usifikiri kuna Mpalestina ambaye anajisikia vibaya au hataki kuwa Mpalestina au Mwisraeli the same. Yani kuna ile sense ya utaifa. Kwa hiyo mtu wa Canada leo hii ghafla bin vu awe anajiita Marekani, kuna historia, kuna vitu vingi hawezi, yani ni kitu ambacho pia kinaenda hata kwenye saikolojia.
Haiwezekani.
Kwa hiyo ni ngumu sana eti mtu kubadilisha tu kutoka kwamba bwana hii nchi ilikuwa hivi akaamua kuingia kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo watu wachache wanaweza kubaliana. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa Canada kwa mtazamo wangu. Kwa hiyo Trump yeye anaitumia tu kama changamsha
Nikuulize hapo kisheria,
Okay.
mitandao.
kwa sababu najaribu kama ninavyokumbuka Canada ni sawasawa na Australia na nchi zingine ambazo zina autonomous, lakini kihalisia ziko chini ya UK, zilikuwa ziko chini ya Great Britain. Sasa sijui kama hali hiyo imebadilika or if that's the case, je, kwa njia moja au nyingine UK itahusika au haitahusika? Kwa sababu mpaka leo hii ndio maana nchi kama Australia japokuwa inajitegemea nini kila kitu, lakini haina rais kwa sababu somehow katika mambo ya kisheria ambayo unafahamu zaidi wako chini ya Great Britain, wako chini ya United Kingdom. Sijui if it's the same thing na sababu hapa nimejaribu kuangalia, inasema the Constitution Act of 1982 patriated the British North American Act to Canada, thus ending any Canadian dependence on the Parliament of Westminster and further defining it complete independence. Kwa hiyo kuna kipindi Canada ilikuwa iko
Kama ilivyokuwa Marekani. Kwa sababu ndio ile nilikuwa tunasema ile Western Hemisphere, Monroe Doctrine.
zilikuwa ziko chini
Huku wote hawa walikuwa wanatawaliwa, wengine na Spanish, wengine walikuwa wanatawaliwa na Portuguese, wengine walikuwa wanatawaliwa na Waingereza.
Portuguese
Sasa kwa sababu tabia ya kutawala tawala baadhi ya maeneo na nchi ilikuwa inaendelea, ndio maana Marekani wao wakatoa angalizo kwa nchi zote za Europe, kwa sababu zipo nchi za ambazo ni za Kilatini ambazo zilikuwa kwa mfano Spain huko, kuna nchi zilikuwa zinatishia kwenda kudai madeni yao. Yaani unakuta wanakupa uhuru. Hiki kitu tutakidiscuss tutakapozungumzia swala la Sahel, kwamba watu wana uhuru lakini kumbe mnatakiwa eti mlipe. Mnaambiwa kwamba kuna maendeleo tuliyafanya. Kwa hiyo yale maendeleo kwa sababu mmechukua nchi yenu tulitumia kiasi hiki, kwa hiyo inabidi mlipe.
Kukutawaleni
Yes, kwa hiyo kuna nchi ambazo nasema Latin speaking countries zilikuwa zinatishia kwenda kuvamia nchi ambazo ni Latin speaking ziko kule America. Of course Mexico is Latin speaking pia, pamoja na nchi nyingine mbalimbali, walazimisha walipe yale madeni. Sasa Marekani ndo akasema chini ya falsafa ya Monroe au Monroe Doctrine kwamba nchi za magharibi hizi za Ulaya haziruhusiwi kufanya masuala yao ya kiutawala au kukalia territories au kubadilisha au kuwatishia hawa watu walio upande wa magharibi au tunasema uko Western Hemisphere.
Hemisphere.
Kwa hiyo waliweka hivyo, na ndio maana wakashiriki kwenye zile, kwa mfano kwenye vita was it Panama kumtoa rais, I think it was Nicaragua. Kuna maeneo ambayo walienda kabisa kuwatoa watu ambao hata Mexico walimsaidia aliyekuwa rais wa Mexico kushinda dhidi ya mtawala ambaye aliwekwa na Wafaransa.
Walikuwa very active Latin America.
Ehe, huyo king. Kulikuwa kuna mfalme wamemchomeka pale Wafaransa. Kwa hiyo wale waliokuwa wamepandikizwa na mataifa ya Ulaya, Marekani kwa kutumia nguvu yake aliwang'oa kwa kuambia jamani, maana ni kama unachora mstari kwamba bwana nyinyi kama nilivyosema awali mnaweza mkafanya hayo mambo kule kwingine, lakini huku hapana. Kwa hiyo kimsingi ni kweli Canada pamoja na Marekani yenyewe walikuwa chini ya Mwingereza. Kwa hiyo kwa sasa hivi ukiangalia kwa mujibu wa sheria za kimataifa, Canada ni nchi kabisa inayojitegemea na ina mfumo wake wa kiuongozi. Sasa hayo mengine yanaweza yakawa ni ya ndani sana kwa sisi kuyazungumza kwa sababu pengine hayajawekwa ushahidi wa moja kwa moja. Lakini dunia hii bwana ina mambo mengi. Kwa hiyo you cannot rule out
Tutajua soon.
Yeah.
anything kwamba who controls who sometimes, kwa sababu pia nchi zenye mawaziri wakuu kama viongozi huwa pia kuna yani unakuta either kuna mfalme, kwa sababu hata Denmark hawana rais, wana mfalme halafu kuna waziri mkuu.
Wana wafalme. Waziri mkuu.
Kwa hiyo hizi nchi ambazo kiongozi wa nchi ni mfalme, most of the time kiongozi mkuu, mtendaji wa nchi anakuwa waziri mkuu. Sasa rais au king wa Canada ni nani?
Yaani mfalme wa Canada ni nani? Kwa nini Canada ina mfumo wa waziri mkuu, hamna rais?
Ina waziri mkuu
Unaona, kwa hiyo why?
hata wa ceremonial tu.
Sasa ndo hayo nasema pengine inahitajika research zaidi, lakini it begs, inaleta maswali.
Kuna mambo
Yeah.
Okay, sawa. So tumalizie na hii ya PUTIN na TRUMP. So habari mpya kabisa Jumapili hii ni kwamba mazungumzo ya simu kati ya rais mteule wa Marekani Donald TRUMP na Rais Vladimir PUTIN wa Urusi yanatarajiwa kufanyika katika siku za wiki zijazo. Siku na wiki zijazo, kulingana na Michael Waltz, mshauri wa usalama wa taifa anayetarajiwa Marekani. Waltz alitoa taarifa hiyo katika mahojiano na ABC News Jumapili. Mazungumzo hayo, iwapo yatafanyika, yanatarajiwa kuweka msingi wa mazungumzo zaidi na mkutano wa ana kwa ana kati ya TRUMP na PUTIN. Hatujapanga mfumo maalum wa mazungumzo hayo, lakini tunalifanyia kazi, Waltz alieleza. Natarajia mazungumzo ya simu angalau katika siku na wiki zijazo. Hilo litakuwa hatua ya kwanza na tutaendelea kutoka hapo. Waltz hakutoa muda maalum wa mkutano kati ya viongozi hao wawili, akibainisha tu kuwa maandalizi ya mazungumzo zaidi yanaendelea. So taarifa ndo hiyo, PUTIN na TRUMP very soon watapigiana simu, na pengine TRUMP anaelekea kutimiza ahadi yake ya kustopisha, sababu najua mazungumzo mengi yatakuwa ni kuhusiana na vita vya Urusi na Ukraine, kwamba atamaliza vita akiingia tu kwenye term yake.
mimi binafsi sitotaka kuliongelea kwa undani kwa sababu at the end of the day PUTIN misimamo yake iko wazi na alishaiweka wazi hata kwenye mkutano wa kwanza na wa pili wa nchi za Ulaya pamoja na Ukraine kujadili swala la mpango wa amani. Na hapa kati kuwa kuna taarifa za chini chini kwamba tayari TRUMP alishapeleka baadhi ya pendekezo kwa PUTIN kwamba yuko tayari TRUMP Ukraine isijiunge NATO kwa miaka 20 na mpango huo tayari umekataliwa. Kwa hiyo at this point mimi sitaki kuspeculate, lakini moja ya ajenda za muhimu kabisa za TRUMP ambazo ni top priority ni swala la Ukraine na kurudisha uhusiano na PUTIN. Na hata juzi tumesikia kwamba mamlaka administration currently imesema kwamba TRUMP hataweza kuondoa vikwazo kwa Urusi bila ya Congress na Senate kupitisha. Kwa hiyo wameweka lock in such a way executive decree haitotosheleza mpaka ipitishwe hivyo, na ameshaweka wazi kwamba anataka kutoa vikwazo kwa Urusi, which means anataka amani. Sasa terms and conditions ndo zitakazo amua, ila mwisho wa siku kitu gani kitakachotokea tusubiri. Kwa mimi binafsi sisioni haja ya kuspeculate kitu ambacho ndani ya tuseme ndani ya mwezi mmoja tutapata.
Tusubiri, sio?
Cha msingi tu ni je, iwapo hatoafikiana na PUTIN, je, atakaza zaidi, atakuwa more aggressive au atatafuta suluhisho? Only muda ndio utakaoongea. Kwa hiyo kwenye hili mimi sitotaka kuingia, naacha muda uje uongee.
Muda utaongea. Ali, ulifanya hii story na tayari kweli ulisema kwamba PUTIN ndio alikuwa anataka kwa mujibu wa TRUMP, si ndio? Alikuwa na insist kwamba mazungumzo haya ni kama PUTIN anahitaji zaidi.
Ya, nadhani walitumia ile kauli ambayo PUTIN amekuwa anasema wazi akiwa anafanya mahojiano, amekuwa anatamka kwamba wanataka, yeye yuko tayari, yani Urusi iko tayari kukaa chini kwenye meza ya majadiliano na kusitisha yale mapigano, ila tu matakwa yao au yale malengo yao ya ile wenyewe wanaita special military operation yakifikiwa. Sasa ukikaa ukaangalia unaona kabisa ya pengine siku sio nyingi, maana hiyo imeongelewa simu, lakini tulivyotegemea kwamba wangekutana kabisa. Kwa hiyo nadhani itaanzia kwenye simu, lakini pia tunafahamu kwamba umemwongelea Michael Waltz, nadhani ndio moja ya wale tunasema ma special envoy ama wawakilishi maalumu ambao wamechaguliwa kwa ajili ya swala la Ukraine tu, kwa ajili ya kuhakikisha amani inapatikana. Lakini pia kingine ni kwamba hata kama watapigana simu, tukumbuke kwamba mahusiano ya Urusi na pamoja ya mahusiano ya Urusi na Marekani ya kidiplomasia yalikuwa unaweza ukasema yapo kwenye ground zero, yani alikuwa yako chini sana, tuseme tu kama alikuwa hamna, labda kwenye zile back channel anazosemaga Henry. Kwa hiyo hii hatua ya kusema kwamba watapigana simu ni hatua ambayo unaona Kidogo inaleta matumaini, lakini pia siku za hivi karibuni kuna mambo yamekuwa yanatokea, unaona kabisa kama Urusi analazimishwa akae kwenye meza ya majadiliano. Tunafahamu Urusi aliwekewa vikwazo vingi sana, lakini Urusi sio kama alikuwa hafanyi biashara ya gesi, sio kama alikuwa hafanyi biashara ya mafuta kwa kutumia zile tunasema shadow fleets ama zile meli kivuli ambazo ni nyingi sana, inasemekana zilikuwa zinaenda zinapeleka China, zinapeleka India, lakini pia na mataifa mengine, hata hayo hayo mataifa ya Ujerumani.
Nyingine tu Jumapili imekamata Ujerumani.
Yes. Sio kama walikuwa wanafahamu Wajerumani, Waingereza walikuwa wanafahamu kwamba kuna meli zinakuja, lakini hizi meli zimesajiliwa tu nchi nyingine, lakini ni meli za Urusi, kwa sababu katika hizi shadow fleets ama meli kivuli kuna njia mbili zinatumika.
Yeah.
Moja, zitumike meli ambazo ni kongwe sana, yani ni kongwe kiasi kama katika mifumo hii ya sasa hivi ya usajili zinakuwa hazipo. Njia nyingine wanasema ni kutumia meli kwa kutumia bendera ya nchi nyingine. Tunafahamu kwamba meli yoyote na hizi ziwe za mizigo ama ziwe za mafuta, zinavyotembea baharini zinakuwa zinatumia bendera. Sasa meli hizi shadow fleets inasemekana ni meli ambazo unakuta meli ina ni ya Urusi lakini inatumia bendera labda ya Cuba. Kwa hiyo sasa hizi meli walipiga vikwazo vyote, lakini hizi walikuwa hawazifanyii, hawajaziwekea vikwazo. Na hata kuna kipindi Marekani wakawa wameambiwa kwa nini hizi haziwekewi vikwazo. Rais wa Ukraine aliongea na baadhi ya watu wengi, ziwekewe na hizi vikwazo, lakini wasiwasi ulikuwa ni kwamba tukiziwekea hizi meli vikwazo tutapelekea bei za mafuta ziweze kupanda sana. Kwa hiyo wakawa kama wameziacha, lakini vikwazo hivi vya mwisho ambavyo vimetangazwa, zaidi ya meli 180 zimewekewa vikwazo. Maana yake hazitoweza kuingia kwenye bandari kama ilivyozoeleka, lakini pia umesemea na hiyo nyingine ambayo imekwama. Kwa hiyo sasa ukikaa ukaangalia unaona kabisa hizi siku kadhaa mambo yamefanyika mengi sana. Achana na mashambulizi ya Ukraine, hizi meli ambazo zimepigwa na mambo mengine. Na kitu kikubwa ambacho nimekuwa nakisema, Urusi kweli anaweza akaachiwa maeneo yale akabaki nayo, vita vinaweza vikasimama, lakini anaweza akapewa assurance Ukraine hatoingia NATO. Lakini hivi vikwazo nadhani vinaweza vikawa ni vya muhimu zaidi kuondolewa, kwa sababu ni crippling kusema ukweli kiuchumi. Na sasa hivi yupo kwenye wartime economy, uchumi ambao tunasema ni wa wakati wa kivita, lakini uchumi huu unahitaji pesa ziendelee kuingia. Pesa zinaingiliaje? Zinaingiaje ndani ya Urusi? Pesa zinaingia, tunafahamu Urusi anategemea zaidi mafuta, yani kuendesha uchumi, kulipa mishahara na kila kitu vinategemea zaidi mafuta na gesi ambayo anayo. Lakini sasa ndo kama hivi amekuja amewekewa vikwazo hivi. Kwa hiyo ni kama Urusi analazimishwa kwa lazima akae kwenye meza ya majadiliano, na tayari Wamarekani wameshasema, kuna kauli unaziona kabisa wanasema kwamba bana, endapo Urusi asipokaa kwenye meza ya majadiliano, yani kama Urusi asipokubali kukaa kusitisha mapigano, basi wao ule msaada utaendelea, ule msaada ambao Ukraine amekuwa anapewa itabidi uendelee. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia unaona kabisa kwamba Trump atataka kuongea na PUTIN, lakini katika namna ambayo itakuwa ni win-win, yani yeye aonekane yeye atakuwa kasko katika siasa atakuwa kasko na itamuongezea sana max yeye na chama chake cha Republic. Lakini ukikaa tena ukarudi unaona kabisa kwa upande wa PUTIN nao wana lao kubwa kabisa ni hilo kwamba vikwazo ndio itakuwa jambo la muhimu zaidi kuweza kuondolewa.
Okay. Henry, hii call ama maongezi haya ya simu yanayotarajiwa siku chache zijazo yatakuwa na maanisha nini kwenye siku zinazokuja za utawala wa Trump?
Kama hakutakuwa na sabotage yoyote, yanaashiria the return of calmness in the world, kwa maana ya kurejea kwa hali ya utulivu na ustahimilivu wa amani duniani. Lakini sote tunafahamu na tumekuwa tukizungumza, kuna makundi mengi yana maslahi mengi na hili swala na kinachoendelea. Wakati huu kuna watu wanaumia, wengine wanaumia kwa vikwazo, wengine wanaumia kutokana na kitu kinaitwa energy crisis.
Hali mbaya ya nishati, uchumi wa Ulaya sote tunafahamu hauko vizuri kabisa, uchumi wa Ulaya, na hawawezi kuendelea, tunasema kuendelea na kuishi kwenye overdrive, yani wanaishi kwenye mazingira haya. Hii war economy ambayo anaizungumzia Masubi, ukiangalia kwa sababu swala la nishati kwa Europe lilifungamana na Urusi. Kwa hiyo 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 war economy na mazingira yake yanavyokwenda kwa sehemu fulani pia yanaathiri nchi za Ulaya. Tutoe mfano mdogo. Juzi Ukraine wamefunga bomba la mafuta, la gesi na nishati ya gesi ambalo lilikuwa linatoka Urusi kwenda gesi inasafishwa kwenda Slovakia. Sasa Slovakia ni moja ya nchi zilizo chini ya Umoja wa Ulaya. Slovakia pia nafikiri ni moja ya nchi ambayo iko chini ya jumuiya ya NATO. Sasa kwa hiyo unaona baada ya kufunga umeibuka ugomvi mkubwa kati ya waziri mkuu wa Slovakia na serikali ya Zelensky, ambapo Slovakia wametishia kwamba na wao watazuia baadhi ya nishati, especially nishati ya umeme ambayo wanaiuzia Ukraine. Na kuna nchi nyingine kama mbili tatu ambazo zilikuwa zinategemea hiyo pipeline ambayo inapitisha gesi kutoka Urusi kwenda kwenye hizi nchi za Ulaya. Kwa sehemu moja ama nyingine hizi ni nchi za Ulaya. Huyu waziri mkuu ameenda kuonana na PUTIN wakati mkataba ule kati ya Urusi na Ukraine ulikuwa unasema flow ya ile gesi mwisho wake ilikuwa ni nafikiri tarehe 31 Disemba mwaka 2024. Kwa as we speak Slovakia wana struggle, ni nchi za Ulaya. Kwa hiyo hili swala hili hawataki kulisema kwa sababu kwa sehemu moja ama nyingine wataonekana kama vile wanampa nguvu Urusi, kuonekana kwamba kumbe Urusi na yeye ana maana kwao. Perception inayotakiwa ionekane inatakiwa ni kwamba Urusi hana maana kwa Ulaya na Ulaya wala haimuhitaji. Lakini hicho ndicho ambacho kwenye media na vitu vingine tunaonyeshwa. Lakini Sky, juzi zimetoka takwimu, Urusi wamempita mpaka Qatar katika nchi ambazo zina supply natural, I mean LNG gas kwenda Europe. Yani mwaka ule uliopita alikuwa wa kwanza ni Marekani, wa pili ni Qatar, wa tatu ni Urusi. Mwaka huu ulioisha wa kwanza ni Marekani, wa pili ni Urusi ambayo ina vikwazo kwenda Europe. Kwa hiyo unaweza ukaelewa sasa hawa tayari wana ile tunasema yani wana ndoa ambayo kila mmoja anapata anachokipata, na waliifunga muda mrefu na Ulaya haikuwa imejiandaa. Kwa hiyo angekuwa wamejiandaa, Urusi angekuwa kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu gesi anayouza Ulaya hiyo ambayo inamfanya awe supplier wa pili ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine wana wao wanamhitaji. Kwa hiyo hivi vikwazo vinavyoendelea na hii hali inavyoendelea pia inaendelea kuathiri uchumi wa Europe, kwa sababu wanalazimika kuingiza nishati kutoka Qatar na hasa Marekani kwa bei kubwa sana kuliko bei ambayo walikuwa wanaipata kutokea Urusi. Kwa hiyo mimi ninachelea kusema kwamba yes, Urusi wamekuwa wakisema hivi toka wameanza. Unajua, ukiangalia statements kuna consistency kwenye statement za Urusi. Na Urusi wamekuwa kila siku wakisema vita, yani walivyoingia tu kwanza ikaonekana bwana mnatakiwa mzungumze, na walikubali. Japokuwa tayari walikuwa wana vikosi vinakaribia kabisa Kiev, walikubali kuzungumza Uturuki, na pande zote ziliridhiana kwamba bana sisi concern yetu ni hii. Kwa hiyo mi sidhani kwamba Urusi leo hii ana act tofauti kwa maana ya kutaka mazungumzo ya amani au ya kusitisha haya mapigano leo hii, wakati toka mwanzo alionyesha hivyo, lakini upande wa Ulaya hasa kupitia Boris Johnson ndo walizuia yale makubaliano kufanyika. Kwa hiyo ilibidi na wao waendelee hivyo. But pia ni sahihi kwamba unajua manake mnaishi kwa ugumu. Yaani lazima mfunge mkanda vyovyote vile, nchi ikiwa kwenye vita mnafunga mkanda. Kwa hiyo na wao pengine kwa sehemu moja ama nyingine wanahitaji kupumua ili waendelee. Ila sasa mimi najiuliza swali, kama watu kwenye mmewabana kwa namna hii Na bado wameendelea kuwa na ukuaji wa uchumi wa kasi kuliko nchi zote za Ulaya. Mkiwaondolea vikwazo, je, uchumi wao na hali yao itakuwaje? Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine, bado naona Urusi watagain zaidi na zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi kiuchumi na uchumi wao wameufanikiwa kuushield vizuri tofauti na nchi za Ulaya ilivyokuwa. So tusubiri tuone, kwa sababu kama nilivyosema, of course kuna hiyo takwa la kwamba lazima makubaliano yaidhinishwe na Congress na Senate, na bahati nzuri sasa hivi Marekani Congress na Senate zote Republican ndio wanaongoza. Sasa labda itokee kuwe kuna baadhi ya wasaliti ndani ya Republican, kwa sababu wanaongoza sio kwa margin kubwa, waamue kupinga, lakini otherwise Republican ni hata kama tunakumbuka, hata kabla Trump hajawa rais, Republican walikuwa wanazuia mara nyingi misaada ambayo Biden alikuwa anataka kuipeleka Ukraine, walikuwa wanaihold, na wengi wale vocal politicians au wanasiasa vocal wa Republican wamekuwa against continuous funding ya vita Ukraine. Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine, Trump ana nafasi. Sasa shughuli iliyopo ni masharti ya PUTIN. Shughuli iliyopo Zelensky naye ni kiongozi ambaye kwa mtazamo wangu ni mtu mwenye kiburi. Kwa hiyo nini kitatokea kutokea hapo? Kwa sababu pia kuna mpango ulikuwa unaendelea wa siri wa kwamba ikitokea, kwa sababu wana anticipate Trump anaweza akapunguza spidi, mataifa ya Ulaya yachukue jukumu ili yule bwana aendelee kupigana. Sasa yule hata akipewa kidogo ataendelea. Kwa hiyo namna pekee ya kusema asiendelee ni lazima awe ana uhakika kabisa hakuna assistance yoyote anaweza kuipata. Kwa hiyo ndio maana nasema itategemeana sana pia na namna Urusi wanaweza pia wakalegeza masharti yao hasa kwenye zile condition zao, na pia Zelensky namna ambavyo Trump atafanikiwa kuwa carve in viongozi wa Ulaya kwamba wasije wao sasa wakawa wanampa kiburi Zelensky kwa sababu waleta ugumu kwake kuweza kuwakalisha hawa chini na kufikia makubaliano ya amani.
Speaking of Zelensky, kwa kumalizia, umeona alishare picha za wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao wamekamatwa Kursk, na akasema kwamba atawaviruhusu vyombo vya habari waone, wahoji bila shaka na vitu kama hivyo.
Yes, wale wawili.
Hii ni ushindi kwake, na amethibitisha kwamba ni kweli kilichokuwa kinasema wanajeshi wa Korea Kaskazini wamekuja Kursk kumsaidia Mrusi.
Mimi kuna watu nawashangaa. Hakuna kiongozi yoyote wa Urusi ambaye amewahi kukataa kwamba hakuna wanajeshi wa North Korea Urusi. Tukumbuke Kursk ni eneo la Urusi. Kwa hiyo na walipowakamatia ni huko. Kwa hiyo wangewakamata labda Donbas au wangewakamata huko kwenye front line ambazo zinaendelea kule Eastern Ukraine, ungeweza kusema wamewatoa huko wamewapeleka kule. Lakini hawa wamekuja kuongeza nguvu ndani ya Urusi. Yaani maana yake ni kama kuwasaidia Urusi kuiprotect ardhi ya Urusi. Sasa Kursk kuna mapigano yanaendelea kati ya vikosi vya Ukraine ambavyo viliteka ule mji na vikosi vya Urusi. Kwa hiyo wapo, mimi sidhani, na nafikiri PUTIN aliulizwa akasema kwamba sidhani kama tunatakiwa tuwaeleze mahusiano yetu sisi na North Korea na namna tunavyoshirikiana na kufanya mambo yetu. As long as wako ndani ya Urusi, wewe hutakiwi kuquestion kitu chochote. Kwa hiyo mimi sioni shida kwa sababu wapo wa Chechen. Tunazungumzia hawa wakati wapo wapiganaji wengine sio walikuwa hivi yule ni nani? Mtanzania eh? Kuna Mtanzania mmoja
Well, Enza Wagner.
Ule mercenary.
ndio alifariki, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sasa yule naye si alikuwepo kule Ukraine, lakini baadaye akafariki, na wengine wa nchi mbalimbali, na wapo wengine nafikiri walikuwa wametoka Syria na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi nchi watu wanasaidiana. Sasa na mtu kufa au kukamatwa kwenye vita sio kitu cha ajabu. Manake si wamezidiwa ujanja wakakamatwa. Ni kama ambavyo na hao wengine wa upande wa pili tumeona kuna nafikiri kuna raia wa Uingereza, nafikiri wa Ufaransa walikamatwa pia, wa Marekani walikamatwa na vikosi vya Urusi.
Faransa, Uingereza, wa Marekani.
Kwa hiyo kwa sababu na wao wameenda pale, hawajaenda kucheza mziki, wamekwenda vitani. Sasa vitani unaweza ukapigwa, ukafa, ukapiga, ukafanya. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
Na hapo Ukikaa ukaangalia, umeongelea mercenaries, yani hata wewe leo unaweza ukaanzisha kampuni yako ukachukua watu, sema kwa mambo ya kinchi na kuwa haijakaa vizuri, hamna nchi, nchi haiwezi karuhusu, yani ubebe tu raia hata uwatrain wapeleke, lakini ukienda yani wanasema kwamba Urusi inalipa vizuri sana, yani wastani Wagner mwanajeshi mmoja alikuwa analipwa around milioni 5 6.
Mpaka mruhusiwe.
Sasa niambie kwa nini watu wasipigane? Na ndio maana kuna moja ya sababu wanayosema kwamba kwa nini jeshi la Urusi halija collapse wakati la Ukraine lime collapse. Na yani wewe umeshasikia Urusi wanataka conscription tena? Haujasikia, ni ile ile ya kwanza. Bas hawajataka tena kuongeza watu. Kwa nini? Kwa sababu ya malipo. Yani ukiingia walitengeneza paka matangazo ads zinakuja kwamba nenda kalipambanie taifa lako, au kuna ads nyingine zinasema kufa ukiwa tajiri kwa kulipambania taifa lako.
Chukua watu wengine.
Mm.
Yani jamaa kuna mabango billboards yale ukiingia kabisa yanahamasisha watu wakapigane. Kwa hiyo pesa ni nyingi sana. Kwa hiyo mercenaries sio makosa, lakini nchi yenyewe North Korea. Sasa kweli hata North Korea ingekuwa kama Tanzania unaweza ukasema una implicate.
Na
Sasa North Korea kweli kwa kule kwa Kim Jong Un umekamata wale si wanatakiwa wafe kwa ajili ya nchi yao. Na ukiangalia wale ni POW, yani prisoner of war, kuna sheria zile za Geneva. Kwa hiyo amewatangaza vile wale tunatakiwa tuendelee kuwaona wako hai, na ndio maana wakasema waliwatibia, sijui waliofanya
Of course.
Yeah.
hivi.
Na wamesema yeye watawatumia kubadilishana na wafungwa wengine wa kivita ambao wamekamatwa na Urusi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nawashangaa sana watu ambapo unashangaa unasema kwamba amekufa na wamewakamata wawili katika 10,000. Sasa tukiangalia kwa ratio kama watu wameenda 10,000 au kama wanavyosema sijui ni 50,000, wewe umekamata wawili.
Anasema kwamba wao wanawaua wakiwa wamejeruhiwa kama hivyo ili wasitoe siri ama aibu.
Watakuwa wamewawinda sana.
Amesema Zelensky.
Hiyo ni propaganda za
Mm.
Na watakuwa wamewawinda sana hao wawili.
kivita. Lakini mimi nachokisema hata wao wanajua, narudia, wanajua wanaenda wapi. Unaenda sehemu ambapo kuna watu wengi wanakufa kila siku, sio kucheza muziki.
Sio kucheza mziki.
Kwa hiyo unapokuja una yani kama shujaa vile. Mimi sidhani kama kuna ushujaa. Labda wangekuwa wamekamata battalion, unasema bwana wamekamatwa wanajeshi wa North Korea 3,000, 1,000 katika wale. Yani kuna, lakini wawili ni sawa kwa sababu si wamezidiwa. Yani ni kitu ambacho kwa vita ya Ukraine ambayo ina miaka 3 sio cha kujadili eti kwamba kuna wanajeshi wawili wamekamatwa. Lakini nafikiri yeye labda anataka tu kujustify kwamba tulikuwa tunasema Urusi wanawatumia pengine wanajeshi wa
Lakini ni
Hakuna mtu
North Korea,
PR,
aliyekataa.
which ambayo inajulikana.
lakini pia ni PR strategy kwake.
Ni kwamba hana chochote cha maana cha kuonesha sasa hivi.
Yeah.
Kuna sio Donbas, sio wapi, sio wapi, hana chochote cha kuonesha. Kwa hiyo hichi ndo at least ambacho anaweza akakionesha. Na isitoshe Kiduku kashasema nitatuma tena wengine,
Akatamba nacho.
Mm.
kwa sababu ni advantage,
Lakini pia
Hawatarudi wote yani. Yani haiwezekani eti mkaenda wanajeshi 10,000 kwenye vita.
hauwezi yani pigana vita eti wewe watu wako wasife.
Sasa hiyo ni vita au mziki?
na hii ni advantage sana kwa jeshi la North Korea, kwa sababu hawajawahi kupigana. Niulize mara mwisho North Korea wamepigana vita lini? They don't have combat experience whatsoever.
Sasa stoka Korea no.
Mm.
Na hawa wamepelekwa pia strategically pia ni hiyo kwamba bana kwa
Kwa hiyo
Muingie vita
wanavyokwenda kupigana vita, manake unakuwa unasema ile battle hardened fighter.
yes.
Kwa hiyo ile battle inakuharden. Wakirudi huku manake wataelezea modern warfare. Sasa hivi kuna madroni yanatumika, kuna makombora, kila kitu, na wewe ndio umeenda kwenye vita ya namna hiyo.
Man.
Kwa hiyo Urusi na Ukraine of course kwa sasa hivi, na ni advantage ambayo Marekani ndio wamekuwa nayo muda mrefu, kwa sababu Marekani wanajeshi wake wamekuwa mara nyingi sana wanakwenda hapa karibuni, wanakwenda sana kupigana vita overseas. Kwa hiyo experience ya battle wanayo, tofauti na nchi nyingi za Ulaya ambazo sasa hivi tena nilikuwa nasikia viongozi wa Ulaya wanasema of course hii vita ya Ukraine itatusaidia kwa sababu Ukraine akishapigana huku si atakuwa na experience ya vita.
Nayo sawa sawa.
Kwa hiyo ni kama watawachumia wale pia kuweza kuwapa na wao maarifa
Kuja kutrain.
makamanda.
baadaye pakisha tulia. Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine kwenda kwenye vita kwa nchi kama North Korea, hawa wanajeshi they know kuna watakao fariki, kuna watakaoumia, kuna watakao hivyo, unaona die in service, ndio maana yake.
Na pia ikumbuke kwamba North Korea na Urusi wana strategic partnership ya
Lakini pia
Yes, ya kusaidiana.
kulindana. Kwa hiyo hao wanavyokuja huku kusaidia kulinda, Inakuwa ni mazoezi kwamba wanajua jinsi, unajua vikosi inabidi viwe vina exactly.
Vinavyo integrate mawasiliano na kila kitu.
Kwa hiyo kesho na kesho kutwa ikitokea Urusi anakuja kuisaidia North Korea, tayari kuna integration.
Yes. Sababu hao wanafundishwa Kirusi, hawa Warusi wanajifunza ki North Korea.
Pia
Kwa hiyo kwenye event
Kutumia modern equipments
yeah, pia yeah.
modern equipment. Kwa hiyo kuna advantage nyingi kwa pande zote.
Pia kiuchumi ukiangalia, tunajua North Korea kidogo vikwazo vimewaumiza.
Yes.
Sasa hao wanajeshi wanaenda Urusi, anayewalipa bila shaka ni Urusi,
Ni Mrusi.
ni Urusi.
kama ambavyo UN atawalipa wanajeshi wa Tanzania wanavyoenda kwenye mission.
Yeah.
Na tumeshaongelea mishahara ni mizuri, na yule anavyoenda kutumikia lazima kuna rotation. Hauwezi ukasema wameenda 10,000, yule mtu labda mtu mmoja ataenda na kipindi cha miezi 3.
Yeah.
Baada ya miezi 3 labda kama ile brigade ikiondoka, inarudi brigade nyingine kuchukua nafasi ya wale.
Anakuja.
Ndio wanavyofanya hivyo. Tumeona hata Waisraeli wanajeshi anatumikia miezi yake, akimaliza ana hela nyingi anaenda.
Ni sahihi. Lakini soldiers die. Tumeona Waisraeli, Hezbollah kule wapo waliofariki askari wengi tu, Gaza penyewe wapo waliofariki. Kwa hiyo mimi sioni mtu anapokuja anasema, na in fact hata Hezbollah sote tunajua wapo wanajeshi wa upande wa Syria ambao pengine wanasema, yani ni partnership.
Yaani hakuna cha ajabu kuhusu
Kwa hiyo ikitokea mtu amekufa, amekamatwa, ndio matokeo ya vita na mapigano yalivyo. Hakuna kitu cha ajabu hapo cha kushangaa, lakini kama ndugu yangu alivyosema, Zelensky naye sasa hivi hana cha kuonyesha na kila siku anataka atoe update.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo chochote anachokipata kwake yeye ni PR issue kwamba lazima nionekane na mimi vijana wangu wanapambana.
Kuna video unaona walikuwa wanasema combat experience na nini hiyo. Nimeona picha zao za wa Korea kama wamevimba vimba. Kuna video moja ambayo walinitumia wanafunzi kwenye group, ilikuwa ndo video pekee ambayo nimeiona ya hand to hand combat kati ya mwanajeshi wa Ukraine na jamani, vita
Actually wa Ukraine na Mrusi mmoja, sio?
na Mrusi wamepigana knife.
Mm. Visu.
Kisu kwa kisu.
Wamepigana yani, nadhani sijui kilichopelekea mpaka kufikia pale, labda risasi zimeisha, labda bunduki
Risasi. Risasi
Walikuwa ndio inavyokuwa.
zimeisha.
Kuna muda risasi
Eh.
zimeisha visu.
zinaisha, kwa hiyo mnabaki nyinyi sasa wenyewe.
Jeshini
Kwa mkono ukapigwa kavu kavu.
Mkono kwa mkono.
Mkono, yani hiyo inaitwa close quarter combat.
unasikia jeshini wanaita singe.
Mm. Nani alipigwa?
Singe.
Jamaa aliwaondoa Ukraine.
Wa Ukraine aliuawa, alafu sasa translation anambia bana, niache nife kwa amani. Yani unaona maneno yani kwa kweli mimi yaliniumiza sana yani.
Anasema ana familia na nini.
Yaani ilikuwa Muukraine mmoja.
Mwukraine mmoja na Mrusi.
No, lakini kwenye story inasema kwenye ile battle yes alikuwa mbaki yule, lakini
Ah.
Kwenye ile battle.
Yeah.
anasema kalikati anaelezea anasema walikuwa zaidi ya watatu.
Kwa hiyo mmoja akapigana na
Wa Ukraine.
Yani yeye amepigana na wale wengine, risasi nafikiri ndo zilikuwa zimeisha.
watatu.
Kwa hiyo akabaki huyo mmoja, lakini haikuwa yeye, yani hakuwa pekee, hakuwa mmoja mmoja. Inaonekana yeye alikuwa anapigana na wanajeshi wengi kwa silaha, risasi baadaye zikaisha ndo akaingia kwenye combat.
Yeah.
Kwa hiyo wale wengine aliwaeliminate kwa silaha. Huyu mwingine sasa ikatokea silaha tena hapa risasi zimekwisha.
Aha.
Kwa hiyo ndo wakaingia kwenye combat sasa physical.
Yaani isingekuwa kwamba nani hizi nani za YouTube tu, labda kwenye platform yetu waenda tukaweka, lakini alikuwa anaongea maneno basi niache nife, yani kwamba kashamchoma kisu yuko chini pale nini, yani na
Ah. Yeah.
Na jamaa amesema kwa
familia na
Mm.
sababu aliojiwa na Sputnik, mimi niliona wakati anaelezea ile experience.
nini yani.
Yeah, okay.
Kwa hiyo akasema sisi kwenye, unajua Urusi watu wengine hawajui Urusi nayo ni kubwa sana, kuna watu wengine kama Wachina, yani
Si kama Shoigu vile.
Yeah.
wana mfano, yani wana jamii nyingi. Sasa huyu jamaa ukimuona hafanani na Warusi typical, ila ni jamii mojawapo ambayo iko Urusi. Kwa hiyo anasema yeye kwa jinsi yani utu, amefundishwa utu kwamba hata kama mtu ni adui yako kwenye situation ambayo unamtakiwa umtreat with humanity, yani umtreat kwa utu, unatakiwa uonyeshe utu hata kama ni adui yako.
Mm.
Kuna mazingira anahitaji kuonyeshwa utu, basi muonyeshe utu. Kwa anasema yule jamaa alivyosema vile, yeye
Hakuendelea.
hakuendelea kwa sababu alijua mwisho wa siku tayari huyu mtu ni swala la muda. Kwa hiyo hakumfanyia ukatili wa ziada, yani alivyosema vile akampa respect zake za mwisho.
Mm. Akamwacha.
Kwa akasema hivi ndivyo ambavyo sisi tumefundishwa toka tukiwa wadogo, kuonyesha kwamba sisi kama wanajeshi pia tuna utu. Ile ilikuwa tu ni survival na nini, lakini umeshamshinda mwenzio na ana plead kwamba basi bwana, na mimi na familia naomba uniache tu.
Niache niishi kwa amani.
Na anasema yule askari wa Ukraine akawa anasema umenishinda wewe, ni mpiganaji
Okay.
Yes.
hodari sana.
Mm.
Yani anakubali kwamba bwana wewe Unatisha, ni mpiganaji hodari kweli kweli. Kwa hiyo naomba tu basi uniache na familia na watoto na nini, vitu kama hivyo.
Unajua kama alichosema kwenye wanavyokuwa trained, kuna maeneo ukimpiga mtu unajua kwamba ni swala la muda.
Nasikitisha. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani alishajua kwamba nimepigwa sehemu, na yule alijua nimempiga sehemu ambayo ni swala la muda, alafu yule jamaa, kwa kweli ile video ili vita sisi tunakaa tunachambua nini, lakini naomba
Hawezi tena kusurvive. Yeah. Yeah. Vita sio nzuri.
Lakini sio nzuri.
watu wajue kwamba sisi sio mashabiki wa vifo na kuuana, lakini mwisho wa siku vitu vinabidi vichambuliwe ili
Mbaya sana. Mbaya sana. Ndio maana tunatamani sana Trump afanikiwe na PUTIN na hata Zelensky wamalize. Tumeona pia, nimeona pia na upande wa Israel, Netanyahu ametuma delegation yake Qatar, high level delegation.
Yeah.
Nafikiri kama nilivyosema anataka kumpa zawadi Trump. Kwa hiyo possibly tunaweza tuombe Mwenyezi Mungu. Maana sasa as I said kuna makundi mengine na yenyewe yana interest kubwa na kinachoendelea.
yes.
Kawatuma wakuu wa Mossad na Shin Bet.
Yes. Yeah, kwa sababu ya mazungumzo ya pale Gaza. Kwa hiyo pengine wanaweza wakawa wanataka kumpa Biden aondoke baada ya wiki moja.
Yeah.
Inaonekana kwamba
Ila Biden kabla hajaondoka, yani anahakikisha kwamba mazingira anamwachia Trump ni magumu sana. Yani juzi mtu huyu anasema kwamba nina mpango wa kwenda kuongea na PUTIN, alafu unapiga vikwazo vingine. Umeona kwamba unaruhusu silaha za masafa marefu.
yeah, of course, yeah, it makes sense kabisa.
Yani anazidi kuhakikisha mazingira ambayo anayakuta Trump yawe ni magumu sana, na ametoa kuna sheria ndo sasa hivi ameibadilisha kwa sababu ya insider trading, kwa ajili ya kulinda wenzio ambao walikuwa wanafanya insider trading katika hizi yani
Hata yule Dr. Fauci amepewa pardon.
preemptive pardon,
Yani mtu hajakamatwa wala kushtakiwa.
kashampiga pardon.
Yule ambaye alikuwa na mambo ya corona, Dr. alishawishi sana kwamba watu karantini wafungiwe, vaccine. Sasa inaonekana kuna shida.
Hivi Trump, Sky unakumbuka kabla hivi vyote kwanza na fuse na nini na kila kitu, tulikuwa tunatumiana baadhi ya clip zile na rekodi na kutumia ile za nani mwanzo kabisa, yani kuhusu hivi vitu, na Fauci tulimuongelea jinsi gani yule jamaa alivyokuwa hatari, lakini mwisho wa siku ndio hicho.
Yeah.
Kwa hiyo kwa nini unampardon? Kwa sababu tayari wanajua nini walikuwa wanakifanya kwa sehemu fulani. Kwa sababu mtu hajakamatwa wala kushtakiwa. Wewe unasema huyu raia mimi kama rais ninampa msamaha, ikitokea anataka kukamatwa.
Hivi unaweza kumsamehe mtu ambaye hajafanya kosa?
Kwa hiyo yani ni mambo ya ajabu sana.
Unaweza kumsamehe mtu ambaye hajafanya kosa?
Kwa sababu labda Trump lazima angedili naye.
Yeah, kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine tunaendelea kusisitiza amani.
We Trump angepita naye. Kwa sababu Fauci alimpiga sana, alimpinga sana nani Trump.
Yeah.
Yes.
Wakati ule wa nani alimpinga sana.
Ama Kennedy angedili naye.
Yeah.
We yule mwamba yule.
Kabisa.
JFK, maana ndio sekta yake. Anyways, mambo ni mengi sana, lakini ndio hivyo, inabidi tumalize hapa. Niseme asante sana wewe ambaye umekuwa nasi kwenye GPS hii. Mimi naitwa Frederick Bundala, nilikuwa na Ali Masubi, Henry Mwinuka pamoja na DJ Sma. Hadi wakati mwingine tena, asante kwa kuwa nasi, kwa heri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.